Sasa kama wanaurudia ule ujinga ambao ulitokea kwa Yanga, manake wao wame advance, wamekuwa wapumbavu. Si unanielewa? Kwa hiyo tunawakumbusha, tunamkumbusha captain, sawa? Shabalala, Hussein Mohamed Shabalala. Yaani wewe una jukumu kubwa la kuisaidia timu yako kama captain, kumfuata refa kwa kila tukio. Mchezaji wako kaonewa, unamfuata refa. Yaani ile kumbuguzi tu refa kwamba hii nini sasa, hii nini, inakusaidia hata kama ile tukio halitaweza kuamliwa, lakini kwenye tukio lingine atakuzingatia. Upande wa kocha Fadlu Davids, kuna kitu mimi kilishangaza sana ambacho nijaribu kuongea na makocha wengine nao walishangaa kwenye upande wa kutengeneza mabadiliko ya wachezaji. Unakumbuka alimtoa Kibu Dennis, alimuingia Joshua Mtale. Ni kile kitu kilikuwa kitu cha ajabu sana. Mtu alikuwa amenawa eneo la nini? Eneo lao. Watu wakalalamika. Kidogo wakalalamika wakati mpira unalalamika. Mpira ukaenda mpaka ukatoka kule, jamaa akaenda kufunga, mchezaji wa Nigeria akaenda kufunga goli. Sawa? Osimhen akaenda kufunga goli. Baadaye VAR, kwa sababu watu walienda kulalamika, wakaenda kuirudisha kwamba kuna kitu gani kimetokea. Baadaye kaenda kurudisha goli la huku likafutwa, likaenda kuruhusiwa penalty kule na goli wakapata Afrika Kusini. Sio kama utakuwa unakumbuka.
Tuambie sasa kwamba Simba amepata matokeo, lakini ukiangalia mashabiki wake ni kama hawana furaha. Tunamalizia hivyo kwa Simba Sports Club. Wameshinda goli moja dhidi ya Stellenbosch. Stellenbosch wameondoka uwanjani wakiwa na furaha pia. Tunafahamu mwenzetu, ukiwa unaenda ugenini kwa timu za Kiafrika ukiambulia kwa kufungwa goli moja ni kama sherehe. Hatufahamu wao wamejiandaa ni kama Simba kule ugenini, akija nyumbani kwa Lupaso anaonyesha kitu. Watu wanamtupia pia lawama kubwa sana Ahoua. Kwa maswali haya mawili, kwa kiwango cha Ahoua, lakini pia kwa nini Stellenbosch walifurahi zaidi baada ya kufungwa goli moja, wao walifurahi zaidi. Pengine ni kama kisasi sasa Simba anakutana nacho, sipojiangalia huenda lolote likatokea.
Stellenbosch walifurahi sana kuondoka, yani wakiwa wamefungwa goli moja, kwa sababu ilifikia hatua walikuwa naona inawezekana ikaongezeka goli la pili, na kama sio ushamba wa Simba wenyewe. Ushamba, unajua ushamba sio tusi, eh? Ushamba ni kumkumbusha mtu ambaye katoka kwenye ujinga, yani kafanya ushamba, si ndio? Kaenda kwenye upumbavu sasa, no, yani kutoka kwenye ujinga ndo unaingia kwenye upumbavu. Ushamba ni kabla ya ujinga. Sasa kama sio upumbavu wa Simba, sawa, sio yani ujinga huko yani washatoka huko Simba. Ujinga ni nini? Unajua Beni, nikwambie, watu waelewe, lazima tuwaambie kwa maneno makali ili waelewe. Unapozungumzia, unaposema mtu mpumbavu, upumbavu sio tusi. Upumbavu ni kukumbusha. Hata mimi ukiniambia mpumbavu, unanikumbusha kwamba ulichokifanya ulikuwa unakijua. Ulichokuwa unakifanya unajua mtu alishaye kupita hapo, alishaye kudumbukia kwenye shimo. Wewe unapita pale pale. Wewe kwa nini usibadilishe njia? Wewe unajua kabisa hapa nikiweka moto mdomoni nitaungua. Wewe kwa nini uliweka mdomoni? Huo ni upumbavu. Ujinga ni kutokujua. Kwa ungekuwa makini basi, huo ujinga. Sawa? Ushamba ni kule yani hujaelewa chochote, yani hujui chochote kuhusiana na chochote na hujauliza chochote. Huo ndio ushamba. Kwa hiyo Simba wametoka kwenye ushamba, wameingia kwenye ujinga, wamefikia stage ya kuwa wapumbavu. Yaani waliofanya Simba ni upumbavu. Nazungumza hayo yawafikie mpaka wachezaji, yawafikie mpaka benchi la ufundi, kwamba kuna watu wanaona mnafanya upumbavu. Kwa sababu gani Beni? Nikwambie. Simba dakika ya 6 sawa kuelekea ya 7, Simba wanawapresi Stellenbosch. Kuna mchezaji kanawa kwenye eneo lao. Simba akafanya tu hivi afu anaendelea na shughuli. Alafu wakati ule ilikuwa ni sehemu ya kupress, yani kumpushi refa kwamba bwana vipi, unajua kumpushi kuna sheria zake. Unapomzungumzia mtu anaitwa captain, ana sababu ya kumsogelea refa. Sawa? Wengine wanatakiwa kae mita 10 kwenye kanuni. Sasa hata hiyo mmeifanya kwa sababu Simba itakiwa wazunguke hata refa kwenye mita 10 za kikanuni kuonyesha kwamba hili swala tunalitaka likathibitishwe, kwa sababu kama wangeenda kuangalia kwenye VAR, mkikosa mna shida gani? Kwani mnakatwa miguu? Hamkatwi. Lakini wakithibitisha kwamba nyie mlikuwa mna haki ya kushinda, mmenufaika. Umeelewa? Na kukumbusha swala la Yanga lishaji kujitokeza Mamelodi Sundowns. Hivyo hivyo. Aziz Ki kapiga shuti, imegonga imeingia ndani. Aziz Ki kaona kabisa anafanya hivi. Hakuna mtu ambaye amesogea kwenda kumsaidia Aziz Ki, kwa sababu wangempushi wale wangeona aibu.
Mpira. Watakuja kujitetea tu kwamba mpira ulifuata mkono au haujaguswa si nini, lakini hakuna mtu atapewa kadi nyekundu wala njano. Kwa hiyo ule tunaita ni upumbavu. Kwa sababu gani? Walitoka kwenye ushamba ambapo Yanga hakuwahi kutokea kama hiki. Yanga wameenda kule, manake Simba nao itakiwa watolewe ujinga sasa, si ndio? Yaani ujinga usiwepo kabisa. Sasa kama wanaurudia ule ujinga ambao ulitokea kwa Yanga, manake wao wame advance, wamekuwa wapumbavu, si unanielewa? Kwa hiyo tunamkumbusha captain, sawa, Shabalala, Hussein Mohamed Shabalala. Yaani wewe una jukumu kubwa la kuisaidia timu yako kama captain, kumfuata refa kwa kila tukio. Mchezaji wako kaonewa, unamfuata refa. Yaani ile kumbuguzi tu refa kwamba hii nini sasa, hii nini, inakusaidia hata kama ile tukio halitaweza kuamliwa, lakini kwenye tukio lingine atakuzingatia. Huwa hao nalaumu sana, ngoja niwape na hii. Hujanufaika, umenufaika. Ndo advantage ambayo siku zote Waarabu wanazitumia, wanatumia akili, wanajua sheria, taratibu. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu, ndio maana nasema upumbavu huu uende mpaka kwenye benchi la ufundi. Sasa kama Fadlu Davids au benchi la ufundi, Matola najua ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye hizi mechi, si ndio? Kacheza sana mechi kubwa. Waambieni wachezaji kwamba advantage ni kila pointi, kila sekunde, kila dakika, kila saa. Ni kila tukio ambalo linatokea. Mtu kakupiga ngumi, umemuona, eh? Wewe ilalamikie ile, waambie nenda kaone kwenye VAR. Si ndio? Simple tu. Watu wa VAR watasema kuna kitu gani? Kumbuka VAR wanaangalia ni watu. Yaani yale ni marejeo ambayo tu tumeyafanya yao official. Sawa, kitu cha tofauti labda ni kile mwalimu ni kocha na ni refa anaenda kuangalia kwenye screen pale kwamba anafanya marudio. Ni kama TV tu. Kwa hiyo mtu unavyokuangalia, mimi naweza kaa kwenye TV kuna tukio likanipita, likatokea nikauliza mtu, bwana kimetokea kitu gani pale? Ni kitu cha kawaida. Kwa hata kwenye VAR watu wenyewe wako wanne si wangapi? Inawezekana mtu alikuwa anachezea na simu, katumia message, anasoma message, tukio limetokea hajajua. Kwa hiyo akiona watu wanafanya hivi anaanza kuirudisha. Hebu rudisha hapo nyuma tuangalie kuna nini, hebu tuone. Mbona analalamika huyu, kuna nini? Kuna kipindi ilikuwa ni Afrika Kusini na Senegal kama atakuwa nakumbuka kwenye AFCON. Sawa? Afrika Kusini, ilikuwa ni Afrika Kusini na Nigeria kwenye nusu finali AFCON. Sawa? Mpira umepigwa, mtu alikuwa amenawa eneo la nini? Eneo lao. Watu wakalalamika. Kidogo wakalalamika wakati mpira unalalamika. Mpira ukaenda mpaka ukatoka kule, jamaa akaenda kufunga, mchezaji wa Nigeria akaenda kufunga goli. Sawa? Osimhen akaenda kufunga goli. Baadaye VAR, kwa sababu watu walienda kulalamika, wakaenda kuirudisha kwamba kuna kitu gani kimetokea. Baadaye kaenda kurudisha goli la huku likafutwa, likaenda kuruhusiwa penalty kule na goli wakapata Afrika Kusini. Sio kama utakuwa unakumbuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu watachukua advantage. Kama isingekuwa Afrika Kusini kupiga nduru mapema kipindi kile kwenye AFCON, wasingeingia hata kwenye hatua zile ambazo walifika. Lakini ni lazima sasa watu wa Simba wawe na uwezo wa kucheza na matukio sekunde na dakika zote. Wajua leo kuna kitu gani hapa, tunafanyeje? Waachane na huo upumbavu. Inawezekana kaingia kwenye fainali. Sawa.
Bwana, nikushukuru sana Lugano Israel na waache upumbavu.
Waache upumbavu, inawezekana akafika fainali, sawa Simba, lakini ikatokea upumbavu ambao tunausema sasa hivi ikawagharimu. So far so good, mchezo walicheza mzuri na matumaini kwa 80% Simba huenda wakaingia kwenye fainali. Lakini lazima pia hizi advantage ndogo ndogo hizi lazima waziangalie. Lakini kingine, upande wa kocha Fadlu Davids, kuna kitu mimi kilishangaza sana ambacho nijaribu kuongea na makocha wengine nao walishangaa kwenye upande wa kutengeneza mabadiliko ya wachezaji. Unakumbuka alimtoa Kibu Dennis, alimuingia Joshua Mtale. Ni kitu kilikuwa kitu cha ajabu sana kwangu. Nikauliza makocha wengine akasema kiufundi ilikuwa inakataa kabisa, kwa sababu uwezo wa umilikaji wa mpira kwa sasa hivi kwa Joshua Mtale ni mdogo, confidence imekuwa chini. Unakuwa na uhakika gani wa kuenda kukuofa kudribble mpira? Kwa sababu unapokuwa na mpira pia unasema unapomiliki mpira ndo ulinzi, ndo unalinda timu yako, si ndio? Unapo dribble ndo unapa stress timu pinzani. Unapokuwa na uwezo wa kwenda kukaba ndo unaongeza namba ya kuzuia, unapata uhakika wa timu yako kuwa na matokeo ambayo yameyapata. Simba walipata goli moja, si ndio? Hilo goli moja itakiwa kwanza, fikra kwanza ni kulinda goli. Fikra ya pili kwenda kushambulia. Si unaelewa? Hiyo ndio fikra, ndio vitu viwili vilikuwa vinatakiwa. Unamtoa Kibu Dennis, unamuingiza Joshua Mtale.
Sawa. Joshua Mutale akuofi katika kukaba kama anavyokaba Kibu Dennis. Kibu Dennis anaweza asikukabe kukufata mwilini. Anaweza akakukaba akazuia maeneo zile space, akakaa kwenye space. Kuna moja mchezaji wa timu pinzani alikuwa yuko peke yake anakimbia na mpira. Kibu Dennis akakimbia akaenda kuzuia space kwa kuwasubirisha timu wachezaji wenzie wakae kwenye nafasi, wakave zile nafasi. Na kweli akashindwa kwenda. Nafikiria kama angekuwa ni Joshua Mutale, kama angeweza kweli kukava hiyo nafasi. Kwa hiyo alivyomtoa Kibu Dennis, hata mashambulizi ya timu pinzani yakaongezeka kwa Simba. Kwa hiyo tunampa tahadhari kuelekea kwenye mchezo mwingine ambao utachezwa Afrika Kusini. Lazima aangalie jinsi gani ya kufanya mabadiliko. Mabadiliko ya Kibu Dennis. Kibu Dennis ndo mchezaji ambaye ni athlete kwenye timu zingine. Mpanzu ndo mchezaji ambaye ni athlete kwenye timu zingine. Unapomtoa inawezekana ukaigharimu timu yako kwenda kushambuliwa zaidi.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.